Pride.
Kama nimetambulishwa rais wa Kongo waishio Tanzania, sana sana wanaita President Lengos VIP, ndio sana sana watu wanajua sehemu zote. Niko rais ya Jumuiya ya Kongo waishio Tanzania. Hapo hapo niko producer, wanaita producteur, no?
Producteur, yeah. Yani promoter.
Yes. Nafikiri wengi wanajua, naleta wakina Wera, wakina Kofi, wa Ferre Gola muda wote. Kufatana na hii tarehe 30 mwezi wa 6 hii, ilikuwa kitu nalipenda kufanya kitu tofauti kidogo. Sasa unajua mimi nakuwa niko mtu wa muziki ya dance sana. Nakuwa napenda kuinua sana ile muziki. Nilitaka kufanya hii kitu kikubwa uwanja wa Taifa pale, ningetaka kushusha Werrason hivyo. Lakini nikajifunza baadaye nikasema nikimshusha Werrason ni kusema Tanzania tunamuona Werrason peke yake. Hata wakina Nyoshi wakifika na bendi yao ya FM Academia, wakina Tarsis Bella wakifika na bendi yao ya Akudo, watakuwa hawezi kuonekana. Wakina Twanga watakuwa waonekane. Watu wote watakuwa focus kwa Wera, lakini nikaona sasa kwa nini nifanye hivyo? Sisi tuko Tanzania. Sasa hivi tunaishi Tanzania. Na uhuru ya Kongo tunataka kuifanya ile sherehe ni Tanzania. Kwa nini tutafute paka mwanamuziki atoke Kongo aje hapa? Inakuwa haipendezi. Nikaona acha nifanye, nipange ile kitu ionekane kwamba Wakongo na Watanzania wapate kupata burudani siku ile.
Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Times FM Radio, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni yenye dhamana ambao ni waandaaji wenza wa tamasha kubwa na la kihistoria ambalo tunatarajia kulifanya tarehe ya 30 ya mwezi wa 6. Kampuni yangu inaitwa X ni Hilo Limited. Ni kampuni bobevu kabisa kwenye masuala ya kuandaa makongamano na event kubwa, yani corporate event. Tumeshafanya event nyingi, lakini kwa leo nitazungumzia hasa kwenye event ambayo tunatarajia kuifanya na Jumuiya ya Wakongo tarehe 30 mwezi wa 6. Labda nitoe rai tu kwamba siku ya uhuru ya Kongo, kwanza Kongo ni marafiki wa Tanzania, lakini pia wanamuziki waishio Tanzania ambao pia ni Wakongo, nadhani tunawafahamu vizuri. Ni wanamuziki ambao wana kipaji na ni wanamuziki wakongwe, na muziki wa dansi unapendwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho kitakuwa ni cha kihistoria.
Na nikizani itakuwa kitu moja kizuri sana, tutoma tu mashabiki ama sio competition. Hii ni kitu tunataka jo kushirikiana kudhihirisha kwamba muziki wa dance upo. Lakini mimi ningomba kidogo kwa sababu mjomba wasione tunafanya ubaguzi, na hiyo siku ni siku ya independence ya Kongo, uhuru wa Kongo. Mimi ningeomba waandaaji pia muangalie hata mtu wa tarabu moja naye aje, naweza kuomba muangalie pia hata watu wa Bongo Flava wawili pia waje, ilete hamasa pia kuona kwamba tunashirikiana. Kutoka sasa tunachukua tu bagozi wa rumba, itakuwa pia no tutoa kama tunabagua wengine. Kwa sababu wakati pia wafanyaka tamasha wanatuitaka pia sisi watu wa Bongo Flava wanatuita, tunaenda tarabu wakafanya tamasha pia wanatuitaka. Kwa mimi taomba tu waandaaji mfikirie watu wa Bongo Flava pia na watu wa tarabu, hii kitu kiwe vizuri. Namalizia.
Mimi kwanza napenda nichukue nafasi hii kushukuru kwanza. Nimshukuru President Lengos. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana, mimi niko tofauti, Mungu wa ajabu sana. Lengos amekuwa akitupa heshima sana. Nazungumza kama Twanga Pepeta sababu kwamba kwa kuwa ni rais wa Wakongo waishio nchini, lakini amekuwa akiwa bega kwa bega na bendi ya Twanga Pepeta. Hii ni show karibia sana sema ni ya tatu. Akitualika kwa heshima na taadhima, ametupa kabisa heshima kama bendi. Huyu tunasema Ruge amezaliwa upya katika muziki wa dance. Naomba tumpigie makofi Lengos. Strategy ambayo anatumia Lengos ni kitu ambacho mtu kwa akili ndogo huwezi kutafakari au kafikiri. Kuunga kwanza, kurejesha bendi ambazo watu wametawanyika kuangalia maisha mengine ni kitu cha baraka sana. President, mimi nakupongeza sana.
Nguza Viking kwa jina maarufu sana ni Marshal. Sasa Siku hiyo bwana, mimi nafikiri mtapata ile ladha kabisa ya Kongo. Chimbuko ya Kongo mtaipata ile siku. Kweli. Ya kweli. Sina vitu vingi, mimi sina msemaji sana. Mimi nataka kufanya action tu. Yeah. Karibuni wote, tufurahi. Ase ni kitu ya juzi tu. Pale mtapata kiongo, kiongo mama njoo, unitulize roho niridhike. Kiongo nakuhitaji mama, mbona unaadimika?
Sisi sio watu wa kuongea sana kwenye kamera, lakini tunapendaga kuongea sana kwenye microphone. Nashukuru sana na fursa kama hii, najua ni fursa kubwa. Mtukaa merci sana mon president, kwa sababu hii mziki wa dance tunaipambania sana, na sisi kama vijana tunakuja na ubunifu mpya wa kama ndugu zetu wa Bongo Flava. Sasa hivi najua watangazaji wengi wako hapa sasa hivi, mnafahamu tuna watu wa Bongo Flava, lakini kuna vijana pia kwenye dance wanakuja na wanakuja kwa mapambano makali sana ya kusema muziki wa dance lazima ipande, fanye nini ipate kuwa juu, kuangalia video nzuri yenye quality, kuja na melody nzuri, kuja na message nzuri. Na mimi najua kwenye tamasha kama hili la Uhuru kutakuwa mambo makubwa sana na tutafanya vitu vikubwa sana. So tunahimiza watu wote waje, watu wote waje, waje, watakutana mambo mazuri sana, mambo makali sana na watafurahi, watakutana mfalme wa rumba hapa. Mimi siongeage nyingi.
Kama nilivyojitambulisha mule mule, FBI Mibeko la Loi Jumong, mwanajeshi haogopi vita, leader of new generation. Najua watu wengi pia walikuwa wanajiuliza mule mule siku hizi kimya sana. The Bambas Band ipo, ila nilisimamisha maonyesho kidogo kwa sababu niko studio, muda si mrefu namaliza album ya kwangu. Lakini kwa ajili ya leo tumekuja kuongelea show ya tarehe 30 mwezi wa 6 ambaye ni siku ya uhuru ya Kongo, na rais wetu Yale Ngos ameandaa kila kitu. Kwa hiyo sisi kama FM Academia tunaita wapenzi wetu kwanza wa FM, wazee wa Ngwasuma na warembo wa Ngwasuma, muje kwa wingi, kwa sababu siku hiyo mtapata burudani tosha. Unajua sisi ni wazee wa funika bovu, ingawa nasema sio mashindano, lakini kimuziki moja kwa moja itakuwa kama mashindano fulani. Kwa hiyo njooni muone namna gani tutafurahisha Twanga Pepeta.
Mvuto amri jeshi mkuu. Nafikiri yote yashasemwa. So watu tu, unajua kuna watu walitumiss muunganiko ile kwanza ya Akudo. Kwa kweli tulikuwa mbalimbali, kila mtu ana bendi yake, lakini hii ni siku special. Wale walio miss kitu kama walimwengu si binadamu, hawataki kuona wawili wakipendana,
Kuona wawili wakipendana, lazima watatia neno, tatia neno, tatia neno, lazima watatia neno.
lazima watatia.
Namuomba Mungu azidishe, adumishe mapenzi yangu Jackie.
Yes.
Namuomba Mungu adumishe mapenzi ya Kinge Dodo yoyoyo na Salma. Mama Dotina tajise kashinde bokana lokese lodimwa lusomba Suzi Visase Kristabela.
Watu wa busara wazome wang'ao, wanafiki wambea, Sagalile Musa Baraka Hatima Production.
Ni mambo, oh, ni mambo ya kujisa. Nimeondoka ba sijalipa bili, nimetongoza kumbe shemeji yangu alikuwa wangu, nikaomba namba tena, nimesukuma kumbe ni wakuvuta, eti nimeingia kumbe pa kutokea, nimetema mate kumbe na barakoa, nimeruka sarakasi nimevaa msuli, shabiki wa Simba akashangilia Yanga, eti na wa Yanga akashangilia Simba, eti nimenyonya kumbe ananyonyesha. Okay.
Wahenga walisema kilicho mbali na macho kiko karibu na moyo. Oh, yeah. Lakini mimi nasema sitoisaliti kamwe miziki ya danse eh.
Merci mon président.
Malipo kwa Mungu Baba, hata waseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe. Kiboko mwanaume mujia apenda kefye asilika lwake anapenda mtu yote, haiko tajiri mama ni masikini kama mimi, mtoto wa mjini wa baba mukate. Nikizani mtapata.